We. Haya, tuanze mapambazuko, tuanze huko. Profesa Clara Momanyi ni mtaalamu wa masuala ya lugha na fasihi ya Kiswahili. Baadhi ya kazi zake zilizochapishwa ni hadithi ya Ngome ya Nafsi, Katika Mayai, Waziri wa Maradhi na hadithi nyingine, Tumaini na Kuruto, Pendo katika Shari na Mchezo wa Kobole. Ameandika makala mbalimbali ya kitaaluma katika majarida mengi ya kitaifa na kimataifa kuhusu masuala ya fasihi na jinsia. Mzee Makutwa.
Mzee Makutwa alikuwa na mazoea ya kumpitia Mzee Makucha kila siku jioni baada ya shughuli zake za ziada. Walikuwa marafiki shadidi zamani.
Nataka moja moja ndio watu wasilale.
Urafiki wao ulidumu hata baada ya wao kustaafu kutoka katika taifa zao tofauti.
Hata hivyo, mmoja wao hakustaafu kutokana na umri wake mkubwa bali aligatuliwa.
Sasa ulisalia umbuya wa kusalimiana tu.
Sio kama ule wa zamani wa kusaidiana kwa kuinua mzigo au wepesi.
Ajabu ni kwamba hakuna aliyejua alichofanya Mzee Makuta baada ya kustaafu wadhifa na uwaziri serikalini.
Hata Mzee Makucha kabla ya kurudia shughuli alijifanya mwandani wa huyo wa zamani.
Aghalabu Mzee Makucha alionekana akiendesha gari lake aina ya Probox mle mjini Tabakani.
Ndiye pekee aliyekuwa na gari la aina hiyo hapo.
Hivyo, kila lililopita popote pale, watu walimjua dereva ni nani.
Mkwewe Mzee Makucha, Bi Macheo, hakuishi Mkwewe Mzee Makucha, Bi Macheo, hakuishi kumuagiza mumewe kuhusu kadhia alizokuwa akifanya rafikiye.
Hii ni kutokana na kurukaruka nyingi alizokuwa nazo kila uchao.
Mara leo apita na kundi la vijana garini mwake wakielekea pasikojulikana. Kesho asheneze watoto wakinywa kuwapeleka huko kusikojulikana.
Ama kweli, jambo usilolijua ni usiku wa giza.
Ijapokuwa Mzee Makucha aliridhia kumkaribisha Mzee Makuta kila alipopitia nyumbani kwake, kamwe hakupendezwa na jinsi alivyokuwa akimpaka vumbi mbele ya mkewe.
Alimsuta kwa kukosa kujishughulisha na biashara kubwakubwa na kuridhia kuchuuza vitafunaji majiani.
Alimwambia alikitia doa cheo alichokuwa nacho kabla ya kustaafu kwa kufanya biashara duni kama hiyo.
Aghalabu mzee huyo alijinaki na kujitanua kifua kwamba hawezi kuishi maisha ya kujikunakuna hata kama amestaafu.
Leo pia nimemwona rafikiye.
Amewafikia vijana wa mtaani ndani ya gari lake utadhani magunia ya viazi.
Alikuwa akielekea wapi?
Bi Macheo alimuuliza mumewe kama yalivyokuwa mazoea yake.
Ah, unanichosha na maswali.
Wewe una maswali mengi kuliko majibu.
Mwishowe utaitwa ajibu mwanamke wewe.
Mumewe alitamka kwa mashaka.
Namwona anashabikia. Afadhali niwe kidabu kuliko wewe unayempakwa mafuta kwa mgongo wa chupa.
Mzee Makuta anazurura ovyoovyo mitaani awe kama rafikiye ndivyo kazi aifanyayo.
Namwona anashabikia ujana ambao ulimtoroka tangu zamani.
Gari lake kutwa husheheni vijana wa mitaani, walevi na wavuta bangi, watoto wa kikoko na mafalai wasio na mbele wala nyuma.
Mtu kama yule hapaswi kufanya umbuya naye, mume wangu, mkewe alitamka kwa pua.
Waelewa, sina Usuhuba na mtu huyo.
Salamu za Mungu hazinyimwi mtu.
Sasa mtu akija kwako kukujulia hali umfukuze? Mfukuze? Zamani akiniomba nimsafirishie shehena zake kwa gari moshi bila kulipia.
Sentensi ni moja, nimesema hivyo. Unaona hapo kwa swali. Hawa ni kwa sababu anajua hapo kuna kitone. Unamalizia hapo, mwingine anaendelea. Asante.
Wewe unaona naupoteza muda wangu kuchuuza visivyoweza kuchuuzwa na wazee kama wewe.
Amesahau nilivyoteseka baada ya kuachishwa kazi.
Je, alinisaidia nilipokuwa waziri?
Tokea hapo niliutilia shaka umbea wangu naye.
Usinikumbushe machungu niliyoyapitia, Mzee Makuta alitamka.
Sa mbona wamkaribisha huyu mwako nyumbani kila anapobisha?
Anapokukebehi na kututafishi hapa mbona unamhemkia?
Hana shukrani huyu. Mfuke ujishughulishe na yako, ole wako.
Maneno hayo yalikuwa fikra tasa. Mbona hunielewi? Mkewe alijaribu kumshawishi.
Maneno ya mkewe yalimtwanga kichwa Mzee Makuta.
Maneno hayo hayakuwa fikira tasa bali yalisheheni busara tupu.
Alikwenda katika shughuli zake akiwa mwingi wa mawazo.
Nyumba yao ilikuwa karibu sana na mapito ya barabara.
Kila siku asubuhi alichukua kigoda chake pamwe na bidhaa ndogo ndogo alizochuuza kando ya barabara.
Alifahamu mahali hapa palipita watu wengi.
Sufufu ya watu ilipita majira ya asubuhi kuelekea kazini.
Jioni pia umayamaya wa watu ulipita mahali hapa kuelekea makwao baada ya kazi.
Hivyo, alijua mahali hapo palikuwa hafifi kabisa kuchuuza vitu vyake.
Havikuwa vitu vya haja.
Alichuuza vitafunaji kama vile lozi, tende, kashata na limau.
Aliishabikia biashara hii kwani ilimpunguzia mawazo na kumsaidia kuupitisha muda uliosalia katika maisha yake.
Isitoshe, alipata kipato kidogo cha kununulia lishe angalau ya siku hiyo.
Maisha ya kutumia kikurupuke.
Mkewe naye aliupisha muda wake akichuuza kaimati na vitumbua vyake varanda ya nyumba yao.
Aghalabu watu walihurumia asubuhi na kwenda kumsafari kabla ya shughuli za siku.
Mzee Makuta alipigwa kalamu kazini miaka mingi iliyopita.
Shirika la reli alilohudumia tangu macheo ya maisha yake lilimtimua kazini ili kupunguza idadi ya waajiriwa.
Alikwenda mahakamani kutaka arudishwe kazini lakini hata kabla kesi haijasikizwa, shirika hilo lilisambaratika kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.
Lakini hata marupurupu yake hakupata kilepo. Machungu yaliyompata ni sawa na yale.
Kuna kitone pale.
Machungu yaliyompata ni sawa na yale ya kupigiliwa msumari wa moto kwenye kidonda kibichi.
Shoka likamwangukia yeye miongoni mwa wengine.
Matarajio ya kila mwanamke nayo yalitetereka kama zamani na marashi njiani.
Wa pekee aliwatoroka akiwa na umri mdogo kwenda kuolewa ughaibuni.
Hakuweza kustahimili huruma katika maisha asiyokuwa ameyazoea.
Mzee Makuta aliketi kuchuuza vitu vyake, lakini bado alikuwa akiwazia maneno ya mkewe.
Kwa nini niendelee kumstahi mtu asiye na fadhila kama yule?
Aliwaza.
Kwa muda sasa, Mzee Makuta amekuwa akiwazia kazi aliyokuwa akifanya Mzee Makutwa.
Majitango ya mzee huyo yalibainika wazi kutokana na mafurushi ya noti aliyobeba na maisha ya hawaishi aliyoishi.
Kila mara alikuwa mbioni, akifukuza jambo lisiloeleweka. Wakati mwingine alionekana kundini mwa vijana akibishana nao, utadhani ni mmoja wao.
Hakuwa na wakati wa kubarizi au hata kuongea na wazee wenziwe.
Mzee Makuta alielewa halikuwa jambo la kawaida kwa mzee wa umri wa kama Mzee Makutwa kustarehe na vijana wa rika lake wajukuu wake.
Tayari alikuwa katika magharibi ya maisha yake.
Ujana ulikwisha kampa kisogo, lakini alikuwa akiukimbiza.
Alikuwa akiufukuza na kujaribu kuukamata.
Hakujua kwamba ujana ni moshi, huwezi kuufumbata mikononi.
Huu ulikuwa wakati wa kutulia na wazee wenzake na kujikumbusha awali za maisha yao.
Huu sio wakati wa kujenga kichuguu bali wa kustarehe ndani ya kichuguu.
Mzee Makuta alimwona mwenziwe, ndio sasa ujana umemvaa, ndio mwanzo mkoko unaruka maua.
Alipokuwa akiwazia hayo, alishtukia kumwona Mzee Makutwa amefunga breki za gari lake karibu na pahali alipoketi.
Wimbi la hudhurungi lilitapakaa na kutulia kwenye vitafunwaji alivyokuwa akichuuza.
Mzee Makutwa hakufurahishwa kamwe na kitendo hicho.
Alichukua kitambaa akaanza kuvuta vumbi vitu vyake huku akisema.
Ndani ya gari la Mzee Makuta kulikuwa na vijana wachache waliokuwa wanatafuna mayowe.
Salamu alaikum.
Alaikum. Mzee Makutwa alimsabahi.
Mwenziwe alipokea salamu hizo kwa kutikisa kichwa tu.
Tangu kustaafu kwako sijakuona ukishabikia jambo lolote bora zaidi isipokuwa hili.
Huchoki kukaa mahali hapa ukichuuza akali ya vitu kama hivi?
Unadhalilisha umri wako mwenzangu.
Kisha kijana mdogo akiinama akajipumzisha kwako nyumbani. Mzee Makutwa alitamka akiwa garini.
Makuta, Mzee Makucha alisema.
Anza aya moja moja.
Sipendi stahizia
Anza hapo Makutwa.
Makutwa, Mzee Makuta alisema. Sipendi stahizia kama hizo.
Endelea.
Wewe wajua kipato changu cha siku kutoka hapa, ila mie sijui chako kutoka wapi. Heri wewe unayestarahi katika machweo ambayo sasa ni mapambazuko kwako. Nikukumbushe pia kwamba awali ulikuwa waziri. Ulipokea pesa mengi ulipostaafu. Unatafuta nini zaidi isipokuwa kuponda raha na wajukuu wako? Mzee Makutwa alikenua meno na kutoa kicheko kirefu cha mbezo. Kisha akatamka, "Hivi unionavyo niko kazini kaka, Sina mzaha na maisha ndugu, hata kama magharibi inabisha.
Kama kuzurura mitaani na vijana au ndiyo kazi, bila shaka kazi hiyo ina manufaa makubwa kwako, Mzee Makuta alisema na kuongeza, Usione nimeduwaa hapa, moyo umenikinai machungu ya dunia, limesalia tu gome la mti linalosubiri kufisidiwa na mchwa. Nimlilie nani isipokuwa Mungu?
Mlilie binti yako, Riziki, si ameolewa na kigogo Muhindi huko ughaibuni?
Aliolewa au amechomoshwa? Mbona unauliza swali unalojua jibu? Mzee Makuta aliuliza kwa kero.
Samahani kaka, sikutaka kukuudhi, maisha ni mafupi kaka, yaishi kwa furaha hata kama matatizo ni mengi.
Mwomba Mungu atoke. Kuna siku jua la machweo litanibishia mlango hata kama naelekea machweo. Naam, bila shaka nitakuwa nimelipa kisogo, lakini naamini litaniangazia angalau kwa muda. Mzee Makuta alitamka na akapangusa vumbi iliyojaa usoni.
Haya ndugu, endelea kuota jua na kuomba dua, Mzee Makuta alitamka na kuondoka kwa kasi huku akifukua vumbi lililofunika gari lake na kufanya wingu kubwa hewani.
Mzee Makucha bado aliwaza juu ya kazi aliyofanya Mzee Makutwa. Alitaka kujua ukweli huo hasa kutokana na kauli alizotoa. Kazi? Kazi gani hii ya kubebana na vijana mchana kutwa? Maajabu haya. Alipokuwa akiwazia hili, vijana wawili walikuja na kununua kashata. Walianza kuzibugia papo hapo. Walionekana kuchoshwa na maisha kutokana na yale mazungumzo yao. Mzee Makucha hakushangazwa na hilo kwani vijana wengi walizurura ovyo bila kazi ya kufanya. Wengine hata walikuwa wahitimu wa vyuo vikuu lakini ajira iliwapiga chenga. Wakiishia kujiendea shangi, mtu alitega sikio kuja kulichukua ikiwasumbua.
Sai, umeniita tukae hapo kando ya barabara kwa nini lakini? Dai aliuliza. Tuote jua.
Imeisha yako haya.
Tuote jua. Na baada ya kuota jua, tuanze kuhesabu. Na baada ya kuota jua.
Tuanze kuhesabu magari yapitayo barabarani.
Alan.
Na baada ya kuyahesabu.
Aha, si hata wewe unajua. Tuanze kuchagua magari ambayo tutaendesha tukishapata kazi, Sai alimwambia.
Tukishapata kazi. Naona unaota ndoto wakati wa mawio manze, Dai alitamka.
Si tuliambiwa sisi ndio viongozi wa kesho? Sai aliuliza huku akitabasamu.
Kesho ipi tena? Hiyo kesho imeshapita na kuwa kitambo. Kesho inapitwa na wakati. Jua lilitupambazukia kitambo. Sasa tuko alasiri na tusipojihadhari, magharibi itatukuta bado tunasaka kazi, Dai alieleza.
Ukiona gari aina ya Probox, mpungie dereva mkono asimame. Magharibi itafika kabla hatujabadilisha mkondo wa maisha yetu, Sai alimtumainisha.
Gari aina ya Probox, Mzee Makuta aliwaza. Hilo silo la Mzee Makutwa, ndiye pekee aliye na gari aina hiyo hapa jijini. Kwani kipi kinaendelea? Aliendelea kutega sikio apate sasa.
Sai, unadhani tutakuwa utingo, uchukuzi na wapagazi hadi lini? Tumevinjari baraste za taaluma mbalimbali katika chuo kikuu, lakini wapi? Tumeishia kuwa masazo ya miji kwa maana ajira zimekataa kututembelea.
Alimpungia mkono likasimama. Ndilo hasa la Mzee Makuta, lakini dereva alikuwa kijana mdogo machachari sana kutokana na jinsi alivyokuwa akiliendesha. Alifungua mlango haraka na akina Sai wakaingia ndani. Gari liliondoka mbio, lakini likasimama kando ya barabara mbali na mahali alipokuwa Mzee Makucha. Dereva alitoka na kwenda katika duka moja labda kununua kitu. Hapo Mzee Makucha alimwita mkewe haraka na kumkabidhi zile bidhaa. Kisha aliiendea teksi iliyokuwa na vijana wawili. Alipata maelekezo ya kufuata lile gari la Probox popote litakapokwenda. Vijana hao walimkodolea macho na kumkagua shaibu huyo, kisha mmoja akamuuliza, "Mzee, una hakika ungependa kufuata gari lile popote litakapokwenda?"
Ndiyo.
Una pesa za kulipia teksi?
Kwa nini nisilipe? Mnadhani mashaibu kama sisi ni mafukara hohehahe, hatuna hata pesa mfukoni? Hebu twendeni, naona dereva yule ana haraka sana. Mkimbize, ukiona kapunguza mwendo nawe punguza, akizidisha nawe zidisha, lakini tahadhari usijue unamfuata. Utakuwa umeniharibia kila kitu, mzee huyo alieleza. Vijana walimfuata dereva wa Probox huku wakishangaa azma ya yule shaibu ilikuwa nini hasa. Gari la Probox liliacha baraste kuu na kupenya kwenye barabara ndogo ya mchanga. Gari la akina mzee Makucha pia lilifuata taratibu kutokana na mashimo yaliyowatatiza madereva hao. Baada ya mwendo wa nusu saa, walijikuta wanaingia ndani ya gogo la mito. Kulikuwa na miti mikuu iliyofanya kivuli pande zote, utadhani jua la kutwa limewasili.
Mzee, una hakika ungependa kufuata gari ambalo hujui linaelekea wapi? Mmoja wa wale vijana alimuuliza Mzee Makucha.
Lifuate tu, hatuendi kichinjioni, kwa hivyo msiogope, aliwaambia.
Magari hayo sasa yalianza kuteremka kwenye bonde kubwa ambalo lilificha kabisa mianya ya barabara. Mteremko ulikuwa mkali, hivyo magari yakaongeza mwendo. Walikaribia mahali ambapo palikuwa na tambarare kubwa lililopambwa kwa vituta vidogo vidogo vya mchanga. Upande wa kulia wa baraste hiyo kulikuwa na umati mkubwa wa vijana waliokuwa wakipepeta mchanga na kuugawa katika mafungu. Kulikuwa pia na watoto wadogo, wengine hata bado kufikia umri wa miaka 10 hivi. Hawa walikuwa wakidondoa vijiwe vidogo vidogo vyenye kung'aa, utadhani walikuwa wakitega ndume kutoka katika mchele. Walisimamiwa na wanyapara waliokuwa wakiwaamrisha kwa sauti za kutisha. Sinema hiyo ya kikatili ilijibainisha mbele ya waliokuwa ndani ya teksi. Wote waliachwa kwa mshangao. Vijana wengine walisukuma matroli na mikokoteni iliyosheheni mchanga kutoka ndani ya pango kubwa lililokuwa upande wa kushoto. Kinywa cha pango kilikuwa kikitapika vijana barubaru waliokuwa wakisukuma troli yaliyoshiba mchanga. Lile gari la Probox sasa lilisimama. Hakuna aliyetoka.
Gari lao pia lilisimama nyuma lakini mbele kidogo. Mzee Makucha alijisikia akitanuka. Maajabu ya Firauni ndiyo hayo. Kumbe kazi ndiyo hii. Wale vijana walishangazwa na kauli za mzee huyo.
Kazi gani mzee? Mmoja wao aliuliza.
Ni nini kinaendelea hapa, mzee?
Mwenzake naye akauliza. Mzee Makucha hakuwajibu bali aliendelea kujisemea, utumwa mamboleo ndio huu. Ubedui uliogubikwa ndani ya ukawaida wa maisha ya kisasa ndio huu.
Mzee huyo alishika gurudumu na kulisogeza moja kwa moja hadi kwenye kinywa cha lile pango. Walinda lango pamoja na wale vijana waliokuwa kwenye mkokoteni walijaribu kumzuia, lakini aliwatenga na kuuelemea pangoni. Humo pangoni mlikuwa na taa za vibatari zilizowekwa kandokando ya njia ili kuondoa upukupuku uliokuwa mle. Mzee huyo alikutana na vijana waliokuwa wakijishughulisha katika kazi ile. Aliwaonya vijana wasichimbe madongo ya mchanga na kuyatia ndani ya mkokoteni. Walikuwa wameloa jasho kutokana na uhaba wa hewa mle ndani. Mzee Makucha hakumuona aliyekuwa akimtafuta mle ndani. Hewa yenye joto pia ilimtatiza. Akawa anavuta pumzi kwa shida. Alipojua namna vijana wale walivyoweza kuhimili hali hiyo, alitoka nje haraka, akafuruta hadi kwenye gari. Alimkuta dereva wa teksi ameshika mashati huku akikemewa na wale walinzi. Aliwaonya kwani yeye ni rafiki mzee Makucha na kwamba wakuje kumtembelea.
Mzee Makuta njiani, bawabu mmoja mawili.
Yungali yule nani kama siye? Mzee Makucha alimuuliza pia.
Unamaanisha Mzee Maboyo, tajiri wa mgodi? Mwingine aliuliza.
Kisha akasema, hayupo lakini naweza kuzungumza na karani wake ambaye mliandamana naye. Yuko hapo ndani ya Probox.
Msijali, nitampata tu nyumbani kwake, Mzee Makucha alitamka na kuondoka na wale vijana wa teksi.
Mzee Makucha alishangaa zaidi kujua kwamba Mzee Makuta alitumia jina bandia kuficha ugabeni wake. Alidhani ni rafikiye, kumbe alikuwa mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Mzee Makuta alikuwa akiwachukia vijana na watoto waliokuwa wakihangaishwa na maisha ya humo mjini na kuwaleta katika mgodi kuufanyia kazi. Kutokana na jinsi walivyokuwa wakipepeta mchanga, Mzee Makucha alijua bila shaka walikuwa wakisaka vito vya thamani. Wengine walionekana hata hawajaona mlango wa darasa. Wako hapo kuzumbua riziki ambayo iliishia kuwa ya lishe tu. Mavulia waliovaa ni yale yaliyouzwa majani ambayo mzee huyo aliwazolea. Asubuhi waliamkia kazi hiyo ya kusaragamba. Usiku walilala humo katika mabanda yaliyojengwa kigugu mfano wa mazizi ya ng'ombe. Ajabu ni kwamba walioingia humo mgodini hawakutoka ng'o. Uzio wa stima uliozungushiwa makazi haya pamoja na mabawabu katili wenye majibwa makubwa yaliwazuia hata kufikiria namna ya kujiokoa.
Lucy. Hujui mahali tuko Lucy? Walipofika mjini.
Walipofika mjini kwenye saragambo, Mzee Makucha alifululiza hadi kwenye kituo cha polisi. Huko alieleza yale yote aliyoyaona. Mara moja kikosi cha polisi kikaandamana na Mzee Makucha kilizuru makazi hayo daima. Lengo lilikuwa kuwaokoa watoto hao na kumkamata mhalifu. Walipofika walimkuta Mzee Makucha akikagua mradi huo. Alipoona polisi wenye silaha wakiwa na Mzee Makucha aliduwaa, alitokwa na ulimi. Hakupokea salamu hata aliposalimiwa. Alisimama mahali alipokuwa kama sanamu. Ghafla bin vuu aliwapinga pande na kutokomea pangoni. Mzee Makucha alishangazwa na mbio alizokuwa nazo mwenzio huyo, angedhani uzee ungemtatiza. Polisi walimfuata mbio pangoni. Mzee Makucha alijua kila upenyo wa pango hilo. Hivyo kibarua cha kumsaka kikawa kigumu. Polisi walimsaka kwa muda huku wakiwaamrisha vijana mle ndani
Katika makazi hayo. Wale vijana pamoja na watoto wakaanza kukimbia huku na huko wasione pa kutorokea. Walinzi wa lango walipokea kibangaiko kile, ikawa ni mguu mikono. Walitokomea ndani ya ule msitu huku wakiacha lango wazi. Umayamaya wa vijana na watoto ukapata mwanya wa kutorokea.
Ndani ya pango mbio za paka na panya ziliuchania. Iliwabidi.
Iliwabidi polisi hao kutoka nje na kurusha vitoa machozi mle ndani ya pango ili mzee Makutwa atoke. Baada ya muda, mzee huyo alianza kukohoa kwa nguvu mle ndani. Aliseserekea nje na kujibwaga chini akiwa hoi bin taabani. Wale polisi walimfunga itifaki huku wakimwamrisha kwa weledi kile kilichokuwa kikiendelea mahali hapo.
Jibu maswali. Mchokozi wa jamii wewe. Polisi mmoja alitamka kwa kamari.
Hii ndiyo madhara ya makucha sauti. Nadhani nchi itakuwa na uongozi bora. Katika masuala ya Pengine ni Hisia mpaka kiasi kikubwa cha kuvuna kwa uchumi bora na hakuna paka anayepelekwa kichinjoni. Mwishowe aliinua kichwa na kumtupia jicho Mzee Makuta. Akamwambia, msaliti mkubwa. Hawa vijana nitawarudisha tena. Huwezi kuniharibia biashara yangu. Mimi ni mamboleo, sio mambo zako kama wewe.
Kaka, ukiumwa na nyuki hauna haja ya kujitwika jukumu la kuharibu mazingira yetu ya asili. Hujui faida ya nyuki ulimwenguni. Uliamua kurina asali ya nchi. Sasa jilaumu mwenyewe. Mzee Makucha alimkaa kwa Bei.
Nilidhani wewe ni rafiki wa dhati, kumbe hasidi mkubwa, Mzee Makutwa alitamka alipokuwa akiburuzwa kuelekea kwenye karandinga ya polisi.
Rafiki wa dhati ni yule anayekusaidia wakati dunia inakupiga. Huyo ndiye rafiki, sio yule wa kujishaua mbele zako huku akifisidi rasilimali ya nchi. Mzee Makuta alitamka.
Siku ilifika ikashuhudia Mzee Makutwa akiwekwa korokoroni kwa kosa la jinai. Magharibi ikamkuta akigaragara kwenye sakafu baridi huku akisubiri kufunguliwa mashtaka. Mkono wa sheria nao ukamsukuma kuyakabili machweo ya maisha yake kifungoni. Mzee Makucha naye alifika nyumbani kwake akiwa na moyo mzito. Uzito wa moyo haukutokana na kukamatwa kwa aliyedhani ni rafikiye. Nafsi yake ilighadhabishwa na ule umati wa watoto wa watu waliokuwa wakidhulumiwa na hasidi yule. Baadhi yao wangekuwa shuleni au hata vyuo vikuu wakijitayarisha kuishi maisha mema baadaye. Alielewa fika kwamba rasilimali muhimu ya nchi ni vijana wake. Mzee Makutwa alikuwa adui mkubwa sio wa wazazi wa watoto wale bali wa nchi nzima kwa jumla.
Mzee Makucha alishangaa kwa nini wakati wote huo hakuna mtu aliyejua shughuli ile dhalimu iliyokuwa ikiendelea. Aliwaza kwa nini mkono mrefu wa serikali haukuweza kumkamata nduru yule. Alipokuwa akiwazia hili, mlango ulibishwa. Mbele yake alisimama tajiri mmoja mle kijijini. Tajiri huyo alikuja kumpongeza na kumtunuku zawadi kwa ujasiri wake siku hiyo. Mzee Makucha alifahamu vyema mgeni wake kutokana na juhudi zake za kuendeleza miradi ya kimaendeleo kwa vijana. Alipofungua bahasha aliyopokea kama zawadi, Mzee Makucha hakuamini macho yake. Alimuita mkewe, Bi.
nchi yake.
Vizuri. Kwa hivyo kabla ya kesho.